Oh yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YD TV. Mimi naitwa Nyua kutokea hapa hapa maeneo ya Tanzania, kutokea maeneo ya info za YD Tanzania, kutokea maeneo ambapo ni 255. Bwana, moja story ambayo tumeamua tuje nayo siku ya leo ni story ambayo inamhusu Harmonize. No, siku zote Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiwa na jambo lake lazima liende viral. Ukizungumzia viral lazima liende public. Ukizungumzia public, wala mean naamini kwamba lazima litajulikana. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye mbali na mziki anaofanya vile, also anakuwa anaingia kwenye mahusiano ambayo yanakuwa yana trend. Yani akiwa kwenye mahusiano Harmonize utajua kwamba yes, this man now is in love man. Nachozungumza ni kwamba tukianza kwenye way back ya mahusiano yake yale ya Kinolpa tuliyajua ya trend, akaja ya Sala ya trend, akaja Sabrina akatrend, akaja Kajala akatrend, boom bap, mapenzi akadondokea kwa mdada aliyobarikiwa shape fulani kama unavyomuona kwenye picha na Harmonize. Of course alikuwa amejaliwa. This guy anaitwa Poshqueen. Ni watu ambao walikutana kwenye game, story cha kusumia nyingi sana, japo alikuwa ni mtu wa mfanyakazi wake, DJ wake DJ 7, ile tuachane nazo. Tumeenda tumeweza kuona pia na mazawadi, walikuwa na enjoy, wana vibe, lakini story ambazo zinazidi kutrend, ambazo zimezidi kuteka, zilikuwa ni tetesi, lakini leo imeweza kuwa official. Wala mimi kwamba zilikuwa scandal Harmonize na Poshqueen, mapenzi yao kama yamevunjika. Mara Harmonize na Poshqueen wamekupana nani, hamna mtu ambaye alikuwa ashatoka wazi kuachana kwamba Poshqueen alichokifanya yeye ni kufuta zile picha ambazo ashakufanya na Harmonize, ni action ambayo tuonesha, afu akiendelea kufanya mambo yake. But leo bwana Harmonize kama bwana kwenda katika page yake moja ya Instagram ambayo ni official page yake na kujaribu kufunguka hisia zake ambazo alivyo, na naamini ni ujumbe ambao ameuandika ukiwa na mlenga zaidi shemeji yetu Poshqueen. Ujumbe huo naweza kukusomea kwamba alichokiandika ni kwamba kwanza pale katagi nyimbo yake ambayo ni Single Again, afu kaandika ujumbe ambao kidogo ni mrefu. Niliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Yani kwamba analiona yani tangu ameachana na Poshqueen anaamini maneno ni mengi ambayo yanasema, kama alivyokuelezea mwanzo wa story kwamba maneno ni mengi, na yeye mwenyewe katika kwamba naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud. Yani yeye ajitambi kwa hicho kitu kinachoendelea. On God, siwezi kuficha nilichokiweka public. Ukimya wangu, Yani kwamba in God siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote itakayoibuka au mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike pahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea linapangwa na Mungu. Yaani kwamba alichoeleza kwamba yeye na baby mama yake wameachana for good, lakini ifike hatua kwamba kila jambo linalotokea basi ujue lilipangwa na Mwenyezi Mungu. Kama sio waumini basi anasema washasemaga kitu ambacho hakiliki basi hakiwezi kuwa riziki. Yaani ni maneno ambayo ameweza kuyatoa kama yanamlenga, lakini ni vijembe fulani. Mwisho na mwisho akasema bwana oya, sasa hivi mwisho naomba nisihusishwe na mahusiano na mtu yoyote. Yaani kwamba hataki kwamba Harmonize ana mtu, kwamba now very single man. Kwa hiyo fursa kwa nyinyi ambao mlojaliwa, mnaojua vitu vya Harmonize anavyovipenda, kwamba anachokiomba asihusishwe kwenye mahusiano na mtu yoyote. Anaomba time kwanza kujiangalia, kujitengeneza, kuangalia wapi alipokosea, wapi anapotakiwa ajenge, wapi anatakiwa azingatie, ili next time, naamini anachokimaanisha, next time akija kwenye mahusiano basi awe very active. Alafu mwisho akaomba kwamba ni wiki ya TMA Tanzania Music Award. Mimi naitwa Nyuki kutoka hapa Power TV.